Tunaomba serikali husika iweze kutia mikakati kupitia kwa idara ya elimu kuweza kuona kwamba shule zetu ziko sawa, vifaa vya moto vipo, na iwapo vifaa vile vitalemewa, wakiitisha usaidizi wa magari ya kuzima moto iweze kuwasili kwa wakati unaofaa ili waweze kutekeleza wajibu wao na kusimamisha. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu aweze kutusaidia pamoja na serikali iliyopo tuweze kusimamisha shule ziwe sawasawa.
Kuna mambo ambayo yalikuwa yakifanyika pale nyuma ya kwamba boarding schools, vitengo vya boarding schools viweke mikakati ya kutunza mabweni, viweke mikakati ya kuchunguza wanafunzi, viweke mikakati ya kutunza stima mashuleni, ili tusiwe na mazoea haya ambayo yako kwamba ni mioto mioto tu.
Mambo ya ajali barabarani hapa Kenya, kuna watu ambao wamenunua uwezo mwingi wa kimashetani ambao hivyo vitu vinadai kulamba damu. Tunaomba kwamba vifike mwisho.
Kitengo cha NTSA kinafanya nini? Vitengo vya wale wanaohusika kukontrol magari barabarani wanafanya nini? Tungeomba serikali ipate kuweka mikakati ili jambo hilo lisiendelee. Tumekuwa na hali ya huzuni, watu wanatoka kama jamii kusafiri, watu wanatoka wanaenda safarini. Ripoti tunayopata ni ajali ya gari, ajali ya basi, jamii imeangamia.
Kanisa linapokuwa mahali linaleta mwangaza na hata jamii inabadilika, kwa sababu kuna madhara mengi ambayo yanatendeka. Hata katika eneo hili hapa tulikuwa na mambo mengi ya vijana kupotokwa na hata kufanya mambo ambayo haifurahishi, lakini wengi wamebadilika kupitia kwa kanisa.
Ya kwamba kulitokea tume ambayo ilikuwa ya rais ya kuchunguza mambo ya uabudu hapa nchini Kenya ya Shakahola. Nataka kushukuru tume ile ambayo ilifanya kazi mzuri kabisa. Wamependekeza mambo mazuri kabisa ambayo yakiwekwa maanani yatasafisha makanisa na dini yote nchini Kenya. Ninaomba ya kwamba wabunge, swala hili litakapoletwa bungeni, waweze kulijadili na moyo mmoja ili tuweze kuleta usafi katika mambo ya kuabudu.